Andika, kuna zaidi ya unachokiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika, kuna zaidi ya unachokiona. Kuna zaidi ya unachokiona. Nataka nizungumzie vitu vichache tu, alafu baadaye tuombe. Na baada ya maombi, na nilisema pia tutawaombea watoto kesho wanaenda shule, si ndivyo? Kwa hiyo nitafundisha, alafu baada ya hapo tutaomba. Kuna zaidi ya unachokiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie kitu kimoja. Ulimwengu huu tunaoishi ni ulimwengu ambao unaendeshwa na ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu huu unaouona ni ulimwengu ambao unaendeshwa na ulimwengu wa roho. Na kwa lugha nyingine, hivi unavyoviona ni vichache kuliko vilivyo katika ulimwengu wa roho. Sio watu wananielewa vizuri? Kama kuna baraka, basi baraka nyingi ukishaujua ulimwengu wa roho unazo kuliko hizi ulizonazo. Kama kuna uzima, basi uzima mwingi upo ukiwa utauelewa ulimwengu wa roho. Sio watu wananielewa vizuri? Kama kuna kuwa mtu fulani, basi unaweza kuwa ikiwa utauelewa ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho ndio umeficha siri nyingi za mambo ya mtu au mambo ya watu katika dunia hii. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kumuelewa sana Mungu, kuna zaidi ya wewe tunayekuona. Kuna baraka zaidi ya wewe tunavyokuona. Kuna heshima zaidi ya hiyo ulionayo. Kuna ukuu zaidi ya huo ulionao. Si watu wananielewa? Kama unanielewa fanya namna hii. Kwa hivyo ulivyo, kuna zaidi ya vile unavyoweza kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika kitabu cha Waefeso, fungua sasa kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Alafu tutafungua Wakorintho wa pili. Korintho wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa kwanza 2:9-10. Yesu. Kuna vitu lazima uanze, sema naanza upya kwa jina la Yesu. Sema taarifa zozote nilizozisikia zilizoniumiza sio za kwangu. Taarifa ninayoifanyia kazi ni ile ambayo haijasikika, ila Mungu ameniandalia leo. Alafu mpigie Yesu makofi kwa jina la Yesu. Haya mambo ambayo masikio hayajasikia. Kwa kuna taarifa ya uchumi wewe hujaisikia, leo Mungu aisikize kwako kwa jina la Yesu. Kuna taarifa ya biashara wewe hujaisikia, Mungu aiachilie leo kwa jina la Yesu. Mambo ambayo wengine hawajasikia, wewe uanze kuyasikia. Niseme neno hapa. Niseme neno hapa. Niseme neno asubuhi ya leo. Mbingu zimefunguka kwa ajili ya mtu mmoja kwa jina la Yesu. Mbingu ziko wazi. Kuna vitu vinaenda kutokea miezi 6 hii. Miezi 6 hii ni miezi ya, sema ni miezi yangu. Watu wa Mungu, kuna watu watapanda ngazi isivyokuwa kawaida kwa jina la Yesu. Hii miezi 6. Hii miezi 6. Hii miezi 6 Mungu anakupa kwenda mbele kuliko kawaida. Mungu anakupa kwenda mbele kuliko kawaida. Na kuna watu wengi watakuiga kwamba twende kwa huyo Mungu wako. Yes. Pokea sasa hiyo nguvu ya kuvuka. Take it kwa jina la Yesu. Yes. Mweke tu chini asije kaanguka. Hii miezi 6 Mungu anataka kufanya vitu vingine vipya. Anza tu kujiona wewe sio wa kawaida.
Kuna mtu mmoja Mungu akaniambia anafanya biashara ya vitumbua, Mungu anaenda kumuinua. Anza tena, hata kama ulikuwa umestopisha, anza. Kuna vitu vinaenda kutokea, hautakwama tena. Nilichotaka kukuambia ni kwamba kuna vitu ambavyo watu hawajaviona, wewe utaviona. Kuna vitu masikio hayajasikia kwa watu, wewe utasikia. Kuna taarifa zinakuja ambazo wewe utazisikia, wengine hawatazisikia, na ndio itakuwa mwanzo wa wewe kuinuka kwenda kiwango kingine kwa jina la Yesu. Natamani tuombe tu. Nilikuwa na neno fupi, ila natamani tuombe. Nina maombi magumu leo kwa ajili ya mtu mmoja, miezi 6 ijayo. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Piga chini tu kwa sauti ya chini. Mungu ananiambia niombe na watu ambao miezi 6 iliyopita yako mambo yamekuwa magumu sana kwao. Mungu ananiambia niwaambie uso wake uende nao tena. Hii miezi 6 inayoenda, Bwana akutokezee wewe ambaye ulishindwa eneo fulani, wewe ambaye kuna jambo umeliomba muda mrefu. Ninaposema hivi, uso wa Bwana unaenda kutoa majibu miezi 6 hii tunayoianza tena kwa jina la Yesu. Inua tu mikono yako. Rafiki yangu, Roho Mtakatifu, kuna watu nguvu ya Mungu itashuka isiyokuwa ya kawaida. Rafiki yangu, Roho Mtakatifu.
Sema amen.